Basi leo ndio ilikuwa ni siku ya kuombana msamaha kati ya huyu bibie wa kumuita Zelina pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita H. Na hii ilikuwa ni baada ya kutokuwa sawa kwenye mahusiano yao kwa takriban kama mwezi mzima. Na hii leo ndio ilikuwa ni siku ya kuliwasha penzi lao baada ya kuzima. Zelina, sikia nikwambie, kiukweli kabisa nimejikuta na kumisi na hii ni hisia ngumu sana kwangu, mimi nakuhitaji. Mara ghafla Zina anaduaa kwa kile ambacho anakiona mbele ya macho yake. Kwa sauti ya kupayuka, bibi Zina akajikuta anasema, baba, umejuaje kwamba mimi niko hapa? Na baba kwa sauti kubwa akajibu, ulifikiri labda sitokupata eh? Na ndipo huyu bwana mdogo wa kumuita H akaanza kuogopa. Huyu mzee ni nani tena? Kwa nini huyu binti anamuita huyu mzee ni baba yake, na wakati tayari alishanaambia wazazi wake wote wameshapoteza maisha? Sasa ikabidi huyu bwana mdogo wa kumuita H aulize, kwani wewe mzee ni nani? Na ndipo mzee akajibu, naitwa Chifu Ibrahim, mimi ni chifu mkuu nchini Nigeria, na najua hili jina sio geni kwako bwana mdogo. Sasa umepata wapi idhini ya kuishi na mtoto wa rais geto kwako kwa takriban kama mwezi mzima, na wakati wazazi wake wanamtafuta binti yuko wapi? Dogo wa kumuita H akaona mbona leo nimekutana na mtiti, yani kama vile mtoto amekojoa kwenye msikiti. Sasa bwana mdogo ameingiaje kwenye msara wa kukaa na mtoto wa rais geto? Walikutanaje na huyu bibie? Mimi naitwa Roboti na hii ambayo unaitazama inaitwa Robotingwa TV. Kwanza kabisa gonga bonge moja la subscribe, like, lakini pia show some love hapo chini kwenye comment. Dondosha bonge moja la comment ndani ya Robotingwa TV. Gesi Kitaa. Sasa tupo kitaani kwako, chagua saizi yako, endelea kuishi nayo, endelea kuishi nayo. Oh, sasa hapa ilikuwa ni kwenye moja kati ya mtaa nchini Nigeria, na huyu binti alionekana akiwa anashuka kwenye taxi na huyu dereva taxi anamdai pesa yake. Binti, nimekuambia nilipe pesa yangu kabla sijakusagia kunguni hapa. Nitakujezea watu mpaka hautoamini. Embu nilipe pesa yangu binti. Lakini huyu binti wa kumuita Zelina kwa majibu jeuli na kwa kujiamini akajikuta anajibu, sikia nikwambie, kwanza hicho kigari chako kibaya na nimepanda tu kwa bahati mbaya, na pesa ya kukugea kiukweli kabisa mi sina, na haunijui hata mimi ni nani, siwezi kukulipa pesa. Dereva taxi akaendelea kuwa mkali, akiendelea kudai pesa yake, lakini huyo bibia wa kumuita Zelina aliendelea kuwa jeuri na alidai ya kwamba hawezi kumgea hii pesa. Mara ghafla akapita huyu bwana mdogo mmoja, na huyu bwana mdogo ndio anaitwa Echa, na ilikuwa ni safari yake ya kuelekea kazini. Kwa muonekano wake ukimtazama ni kama wale vijana ambao wanapenda kuzini. Basi huyu bwana mdogo baada ya kupita jirani na mazingira haya, dereva taxi akajikuta anamuita, we bwana mdogo, hebu njoo nisaidie kitu hapa. Huyu binti amepanda taxi yangu, nimlete haya mazingira na hataki kunilipa pesa yangu. Binti kwa sauti ya ukali akajibu, kwani huu kinyago ambaye umemuita hapa ni nani? Na unafikiri labda ukimwita ukinyago mimi ndio nitalipa hii pesa? La hasha, siwezi kulipa hiyo pesa. Dogo akumuita Uche akajikuta anaingilia ugomvi kwa kumwambia bibia alipe pesa ya watu. Bibie, embu lipa pesa ya watu. Lakini bibia akaendelea kuwa mkali na alidai ya kwamba hana pesa ya kulipa. Na huyu bwana mdogo akumwita Uche, na ndipo akaona bora mimi niwahi tu kazini, kwa nini nimlipie pesa huyu binti na wakati sio my cousin? Basi huyu bwana mdogo akumuita Eche taratibu akajikataa na kuacha ugomvi kati ya huyu dereva taxi pamoja na huyu bibia unaendelea. Safari yake ikaja kumpeleka mpaka haya mazingira ya kazi ambako huyu bwana mdogo wa kumuita Eche anafanya kazi haya mazingira kama fundi wa kurekebisha viatu. Na huyu bwana mdogo wa kumuita Eche hapa ambapo anarekebisha viatu anafanya kazi na huyu mdogo wake wa kike. Baada ya kufika kazini, ikabidi amgee pesa huyu mdogo wake wa kike aende kununua ngozi ya viatu. Basi kweli huyu binti alikamata mfuko na alikamata pesa tayari kabisa kwenda kununua ngozi ya viatu. Sasa alivyopita kwenye huu mtaa ndipo akaona ugomvi mkubwa ya nusura watu washikane mashati na kila mmoja anatamaki wakiendelea kutazama ili varangati. Lakini huyu binti kwa sababu alikuwa amepewa pesa ya kwenda kununua ngozi ya viatu, akaona wacha nikamate kiasi cha pesa na nikamsaidia yule bibia leo. Kweli alipunguza pesa kwenye kile kiasi cha pesa ambacho alipewa aende kununua ngozi ya viatu na akaamua kumlipia huyu bibia. Lakini huyu bibia baada ya kulipiwa pesa na huyu mtoto wa kike akajikuta anaanza kumuongezea shida tena. Sikia binti mdogo, nikwambie, unajua sina sehemu hata ya kuishi, sina sehemu hata ya kulala, na kisa kinaingia, sijui nitakula wapi, sijui nitalala wapi, na sijui nitakuwa mgeni wa nani mimi. Embo binti, tafadhali inusuru nafsi yangu leo, naomba unisaidie. Basi huyu binti mdogo akaona haina shida, alimbeba binti mpaka hii sehemu ambako wanashonea viatu. Basi binti wa kumuita Zelina baada ya kufika hii sehemu alimshukuru sana huyu binti mdogo, maana ameinusuru aibu yake leo si kidogo. Na huyu binti jina lake anaitwa D. Sasa ile mara ghafla kaka alikuwa ametoka kwenye Ile duka ndio anakuja kurejea baadaye. Anamuona huyu mdogo wake wa kike ndio kamleta huyu binti hapa dukani, na huyu bwana mdogo wa kumuita H anamjua huyu bibie kwa sababu ndio yule ambaye alikuwa anadaiwa pesa na dereva taxi. Mara ghafla huyu bwana mdogo wa kumuita H akiwa anaendelea kushangaa akamuuliza huyu bibie, we binti umekuja kufanya nini hapa? Na ndipo mdogo mtu ikabidi aulize, kaka, kwani unajuana na huyu dada? Na ndipo kaka ikabidi ajibu kwamba alimuona huyu bibie akiwa pale mtaa wa pili wanabishana na dereva taxi na hataki kumlipa pesa yake dereva taxi. Na huyu binti na ndipo akadai kwamba ile pesa ambayo alikuwa amepewa kwenda kununua ngozi ya viatu, baadhi ya kiasi cha pesa akamlipia huyu bibie. Oh, na ndipo H akajibu, sikia nikwambie binti, hiyo pesa ambayo ametumia atalipa, atalipa hiyo pesa. Lakini mdogo wake na huyu binti akajibu alikuwa anahitaji msaada kaka, na alikuwa hana mtu wa kumsaidia, na ndipo mimi ikabidi nipunguze kiasi kidogo cha pesa nikamlipia. Oh, basi hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Baada ya majira ya jioni kuingia, kwa sababu huyu binti alikuwa hana makazi, basi huyu bwana mdogo wa kumuita D ikabidi ambebe huyu binti wa kumuita Selina mpaka pale nyumbani ambako huyu mdogo mtu anaishi na kaka yake. Basi kweli huyu binti wa kumuita Selina alimshukuru sana huyu binti wa kike kwa kumgea huu msaada leo. Basi masaa yakasonga mbele na hatimaye muda wa msosi jioni ukafika. Mara ghafla binti anakuja kuletea wali maharage. Oh, wali maharage tena? Mbona mimi sijazoea vitu kama hivi? Mimi hata silagi. Binti anajitia haujui wali maharage na hata isitoshe hajawahi kuuona kabisa. Na ndipo huyu bwana mdogo wa kumuita Echa ikabidi amwambie binti, sikia nikwambie kitu, unaujua wali maharage au hauujui? Unachotakiwa hapa ni kula tu, utajua wewe, hamna chakula kingine hapa. Unaleta maisha ya kwenye video eh? Unaleta maisha ya YouTube, si ndio? Huo wali maharage utakula. Dogo Echa alijua kabisa huyu binti pengine alikuwa anaigiza maisha na huu wali maharage anaujua vizuri. Oh, kumbe usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo wa kumuita Echa ikabidi aongee na mdogo wake. Unajua mdogo wangu umenikosea sana kumleta huyu binti tunakaa naye hapa nyumbani bila idhini yangu. Lakini mdogo mtu ikabidi amjibu kaka, huyu bibi akanambia hana makazi, hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kuishi na wazazi wake walishapoteza maisha na ndio maana nimemsaidia. Siku zikaendelea kusonga mbele humu ndani mzee. Mara leo huyu binti leo amekamata maziwa ya ule mtaalamu wa kumuita Echa na amewasha TV anatazama filamu akiwa anakunywa maziwa ya ule mtaalamu wa kumuita Echa. Na mara ghafla Echa anakuja akashangaa huyu binti ndio yupo anakunywa maziwa yake. Zelina, sikia, alokuruhusu unywe maziwa yangu ni nani? Unajiachia kama vile upo kwenu hapa eh? Kwa umeenda kwenye friji umebeba maziwa yangu. Zelina, nitakutimua umndani, endelea na hii tabia yako. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyo binti wa kumuita Zelina akaendelea kushirikiana na hii familia kung'arisha viatu hapa. Lakini bado huyo binti wa kumuita Zelina kila ambacho alikuwa akikiona hapa alikuwa akikiona ni mageni machoni pake. Na leo hii wakamwambia binti lazima aanze kazi rasmi ya kung'arisha viatu hapa. Lakini sikia, mnanionea tu bure, mimi hata sijui kazi ya kung'arisha viatu, lakini kwa sababu nakaa na nyinyi hapa, wacha tu niendelee kung'arisha hivi viatu, ila mimi sijui na sijui hata ng'arisha viatu. Lakini H hakumwamini huyo binti hata robo, kwa sababu alijua kabisa huyo binti anaigiza maisha. Na ikifika muda wa chakula, binti kila chakula ambacho analetewa anaonekana kushangaa ni chakula cha aina gani. Uche akamwambia binti, sikia nikuambie Selina, kama huwezi kula hiki chakula ni bora ukiache, hakuna mtu ambaye ataenda kukununulia chakula kingine hapa. Uche hakuwahi kumwamini huyo binti wa kumuita Selina kwa sababu aliamini kabisa pengine huyo bibia anaigiza maisha. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo wa kumuita H, kila ambacho bibia alikuwa akifanya humu ndani aliona kabisa huyu bibia ni mwongo, anaigiza maisha. Na leo kwa mara ya kwanza huyu binti alishona viatu na hatimaye akafanikisha kupata pesa. Hakuamini kile ambacho binti amefanya, ameweza kushona viatu na hatimaye mteja amemgea pesa. Basi hapa ndipo ukaribu na urafiki kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita H pamoja na binti wa kumuita Selina ndipo ulianza. Ukaribu ukazidi kuwa ni mkubwa mpaka muda mwingine huyu bibi wa kumuita Selina akaanza kuzoea maisha ya hapa nyumbani, na leo kwa mara ya kwanza akaanza kumpikia huyu bwana mdogo wa kumuita H. Na hata sometime kule kwenye duka la kushona viatu, basi bibi akajikuta anashirikiana vyema na huyu bwana mdogo wa kumuita H na ukaribu wao ukaendelea kuwa ni mkubwa mno. Na leo H ikabidi amweleze ukweli huyu bibi wa kumuita Selina kwamba ndoto yake anahitaji kufungua duka kubwa la viatu, lakini hana pesa kwa sababu anatokea kwenye familia ya kimaskini na isitoshe hana hata mtaji kabisa. Lakini bibi Selina akajikuta anaendelea kumfariji huyu bwana mdogo wa kumuita H na kumwambia pengine siku moja watapata pesa. Siku zikaendelea kusonga mbele, mara ghafla kati ya Selina pamoja na huyu bwana mdogo wa kuita H, leo mara ghafla kuna huyu bibi anakuja hapa nyumbani kwao na kuambia amekuja kusainisha ili tayari awape pesa za mkopo ambazo zimetolewa na bodi ya serikali. Basi kweli H ikabidi akubali kusaini hizi karatasi na huyu bibi wa kumuita Selina alikubaliana na H na kwa pamoja hao wawili wakakamata huu mkopo. Na basi baada ya kukamata huu mkopo akaenda kuboresha lile duka lao la viatu, na ukaribu kati ya Selina pamoja na H ukaendelea kuwa mkubwa na mpaka baadaye wakaingia kwenye mahusiano. Lakini bwana mdogo wa kumuita H akatengeneza mahusiano na bibi wa kumuita Selina, lakini hajui huyu binti ni kutoka wapi na ni binti wa nani. Oh, mahusiano Yao kati ya Zelina pamoja na H akaendelea kuwa ni makubwa, na leo mara ghafla kuna huyu bibi anakuja na mabegi hapa nyumbani kwa huyu bwana mdogo wa kumuita H, na si kuja na mabegi tu, bali anamkumbatia kama vile amemisi mpenzi wake. Sasa huyu bibi ni nani? Na huyu bibi anakuja kudai ya kwamba H alikuwa ni mpenzi wake na walitengana kwa muda sasa, na huyu bibi amekuja kurudi kwa H kwa sababu amemkumbuka. Oh, sasa itakuwaje tena kati ya mapenzi ya huyu bibi wa kumuita Zelina pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita H ambayo ndiyo yalikuwa ni mapya, na huyu bibi anadai ya kwamba alikuwa ni mpenzi wa H tangu zamani, anakuja kuvunja ya mahusiano leo. Bwana mdogo wa kumuita H akajikuta anaanza kuishi na hawa mabibi wawili hapa nyumbani, lakini ukweli bwana mdogo wa kumuita H anampenda huyu bibi Selina, na huyu mpenzi wake wa zamani huyu bwana mdogo wa kumuita H hamuhitaji tena, lakini hawa wote wawili wamehamia hapa nyumbani kwa H, wanaishi wote. Oh, maskini, kwa sababu huyu bibi wa kumuita Selina alikuwa akimpenda H, ikaanza kumuumiza, na hata huyu mdogo wake wa kike wa huyu bwana mdogo wa kumuita H naye pia aliumia baada ya kumuona kaka mtu katengeneza mahusiano na bibi ambaye tayari alishakwisha kumterekeza H. Mdogo wake na H ilimuumiza, na hata huyu bibi wa kumuita Selina ilimuumiza kwa sababu tayari alikuwa akimpenda H. Hata kule kazini ambako bibi Selina anafanya kazi na H sasa hivi hawana mawasiliano mazuri tena. Oh, ukimya umekuwa mkubwa kati yao Selina pamoja na H. Na ndipo hii leo huyu bwana mdogo wa kumuita H baada ya kurudi nyumbani ikambidi aje kwa huyu bibi wa zamani na kumwambia, sikia nikwambie kitu bibie, mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano zamani, lakini uliamua kuniacha, ulinikimbia kwa sababu sikuwa na pesa, hata sikuwa na lile duka la viatu. Sasa hivi baada ya kuona nimeshafungua ile duka la viatu, unakuja kurudi kwangu, unajitia unanipenda na kuomba tu bibie, ondoka humu ndani, kwa sababu uliondoka kipindi ambacho sikuwa na pesa, na baada ya mimi kupata pesa unajitia umerudi. Hapana, ondoka humu ndani, sikuhitaji tena bibie. Lakini huyo bibie alionekana kuwa king'ang'anizi na bado aling'ang'ania kubaki hapa ndani. Eche kila akienda kazini huyu bibie anamfuata, akirudi nyumbani huyu bibie anamfuata. Na ndipo hii leo bwana mdogo wa kumuita Eche pamoja na mdogo wake wa kike wakaona hapana, huyu bibie leo tunamtolea uvivu, ngoja. Waliamua kumtolea uvivu na kumtimua huyu bibie aondoke zake hapa ndani. Oh, basi kweli baada ya yule bibie kuondoka hapa ndani, mahusiano ya huyu bwana mdogo wa kumuita Eche pamoja na huyu bibie Selina yakazidi kukamata moto, mahaba yao yalikuwa ni makubwa mno. Oh, furaha iliyokuwa imepotea kati ya bwana mdogo Eche pamoja na bibi Selina pamoja na mdogo wake na Eche ikarudi tena. Na baada ya furaha kurudi tena, basi kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Eche pamoja na bibi Selina, basi leo hii Selina wakiwa wametulia hapa na Eche, na Eche ndo akaanza kumuomba msamaha. Unajua, naomba unisamee Selina kwa huyu bibi ambaye alikuja kutuingilia kwenye mahusiano hapa katikati, ila kiukweli kabisa mimi nakupenda sana Selina. Na mara ghafla ndo alionekana kuingia huyu mzee mmoja, na huyu bibi wa kumuita Selina akaanza kumshangaa huyu mzee, amejuaje kwamba mimi niko hapa? Na binti kwa sauti ya kushangaa, baba, umejuaje kwamba mimi niko hapa? Na huyu mzee akajibu, ulifikiri sitokupata eh? Kitu kimoja umesahau, mimi ni chifu mkuu wa Nigeria, najua kila kona ya nchi. Na ndipo huyu bwana mdogo wa kumuita Eche ikabidi amuulize huyu binti, Zelina, naomba uniambie ukweli, huyu mzee ni nani? Kwa sababu uliniambia wazazi wako wameshakufa, sasa huyu mzee ni nani? Na ndipo mzee akajibu, mimi naitwa Chifu Ibrahim, na huyu binti pia alikudanganya jina, hata haitwi Zelina, jina lake anaitwa Maria, na alikudanganya pia wazazi wake wameshapoteza maisha, na huyu mtoto wangu pekee Maria alitoroka nyumbani kwenye familia ya kichifu, na leo hii ndio nimekuja kumfuata binti yangu Maria, embu twende nyumbani. Oh, maskini, hichi kitu kilimuumiza mno huyu bwana mdogo wa kumuita Eche, kwa sababu tayari alikuwa kashaanza kumpenda huyu binti wa kumuita Selina, na huyu binti kumbe ndio binti wa chifu mkuu kutoka nchini Nigeria. Oh, maskini, safari ndio hiyo, binti tayari ameshapanda kwenye gari ya baba yake kurejea Ikulu, na mdogo wake na huyu bwana mdogo wa kumuita Eche ndio anakuja kurejea nyumbani, anaona hii gari ya kifahari inatoka hapa nyumbani, ikabidi fasta fasta wahi kumuuliza kaka nini kimetokea, na kaka ikabidi aeleze ukweli kwamba huyu binti wa kumuita Selina kumbe alikuwa ni binti wa chifu na tayari ndio ameshakuja kubebwa tena. Oh, habari hizi zilimuumiza sana huyu mdogo wake na Eche. Sasa ni nani ambaye alienda kumwambia huyu chifu kwamba huyu mtoto wake wa kumuita Selina anaishi na moja kati ya bwana mdogo mngarisha viatu kwenye moja kati ya nyumba? Oh, kumbe ni huyu binti mtu wa mikopo siku zile ndiye ambaye alienda kutoa hizi taarifa Ikulu kwamba mtoto wako ambaye unamtafuta nimemwona yupo kwenye moja kati ya nyumba na anaishi na mngarisha viatu. Basi huyu binti wa kumuita Selina baada ya kuja hapa Ikulu akamwambia huyu binti mtu wa mikopo, sikia nikwambie kitu mdogo wangu, wewe ndio umeenda kumwambia baba kwamba mimi naishi na ule mngarisha viatu kule, mpaka baba amekuja kunifuata. Sasa mimi nilikuwa nampenda ule Eche, unafikiri itakuwaje? Nimesharejeshwa Ikulu sasa hivi, nimeshatenganishwa na mpenzi wangu, hivi unafikiri itakuwaje? Nitampata wapi tena Eche? Oh, na huku upande wa pili kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Eche, hiki ndicho kinachoendelea. Ona halali kisa mawazo mwenzake hali, na mdogo wake hapa nyumbani anauliza kaka yuko wapi?
Yohani na dogo kumwita H anaona bora hata angekuwa na uwezo angekunywa pombe apunguze mawazo. Basi hiki ndicho kilichoendelea kwa bwana mdogo wa kumwita H, akajikuta anamkumbuka mno huyu bibia wa kumwita Zelina. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini mara ghafla yule bibia ambaye alikuja kutoa mkopo hapa, na ndipo ikabidi aje kwa huyu bwana mdogo H na kumwambia, H, mimi ndio nilifanya makosa ile siku ambayo nilikuja kuagia mkopo hapa, nilimwona yule bibia wa kumwita Zelina na nilijua alikuwa anatafutwa Ikulu, na ndipo nikaenda kumwambia chifu kwamba mtoto wako ambao unamtafuta anaishi na moja kati ya bwana mdogo mng'arisha viatu, na mimi ndio nimeenda kuagia mkopo. Basi huyu dada mtu wa mikopo ikabidi aje kumwomba msamaha huyu bwana mdogo wa kumuita H, na taratibu akamgia connection za kwenda Ikulu aende kukutana tena na yule bibi wa kumuita Selina. Basi kweli huyu bwana mdogo wa kumuita H ikabidi afunge safari kutoka nyumbani kuelekea kule Ikulu ambako anaishi huyu bibi wa kumuita Selina. Lakini alipofika hapa Ikulu tu nje, mara ghafla yule mzee chifu anakuja na anamzuia huyu bwana mdogo wa kumuita H, hakuna kuingia kule ndani. Nimekuambia bwana mdogo, huruhusiwi kuingia hapa ndani Ikulu. Lakini mara ghafla mdogo wake na Zelina anakuja na kumwambia, baba, baba, acha nikwambie kitu, dada amedondoka kule ndani. Na ndipo baba pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita H ikabidi wawahi kumkimbilia Zelina kule ndani. Basi na huu ndio ukawa upenyo tena wa huyu bwana mdogo wa kumuita H kuingia hapa ndani, na huyu binti wa kumuita Zelina hata sababu ya kudondoka kumbe ilikuwa ni kwa sababu kamisi huyu bwana mdogo wa kumuita H. Basi baba hakuwa na pingamizi tena, ikabidi awaruhusu kati ya Zelina pamoja na H kutengeneza mahusiano. Basi taratibu hapa ndipo mahusiano yalipoanza kati ya huyu mtoto wa chifu Ikulu pamoja na huyu bwana mdogo mngarisha viatu wa kumuita H. Hapa ndipo ilikuwa ni mwanzo wa mahusiano yao, hapa ndipo ilikuwa ni mwanzo wa furaha yao, na hapa ndipo ikawa ni mwisho wa filamu. Oh, big time kwa wewe ambao ulikuwa unaisikiliza na kuitazama kupitia Robotingwa TV. Mimi naitwa Roboti, lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store. Kwa mbali dakika za baadaye namuona pia DJ Fresh Movies Online yule pale, na mimi sina mengi ya kuzungumza, nikwambie tu endelea kucomment, endelea kusubscribe pia, na tukutane ndani ya next review, na itakuwa ni hii hapa. Sitaki kuabudiwa mimi. Nimetumia maisha yangu yote kama mtumwa. Maneno yako ni ya kipuuzi tu. Sasa basi nitaweza kufanya nini? Unaweza kupigana na mimi? Kupigana na wewe? Ndiyo. Poland, embu acha. Niache nini? Niache nini? Siwezi kuacha. Lakini yule jamaa hakujua bibi alimwambia wapigane, hakumaanisha mapigano haya, alimaanisha wapigane kimahaba. Oh, mwanetu akajikuta anapigana na bibi ya kwale, kumbe bibi alitaka ile michezo, unajua.